Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba Ijumaa yako iko chonjo kabisa. Mtazamaji, kumbuka idara ya utabiri wa hali ya anga ama hali ya anga, mtazamaji, imekuwa ikitahadharisha Wakenya juu ya mvua, na kweli mvua inaendelea kunya katika maeneo mengi kote nchini. Najua kuna wengine wanasema huyu mbona anasema mvua inakunya. Naam, ni Kiswahili sanifu hapa jijini Nairobi kuamkia leo ni takriban labda siku ya tatu mvua inakunya kisawa sawa, lakini wacha mvua inyeshe tujue panapovuja ni wapi. Wajua siku zote huwezi jua mahali panapovuja mpaka mvua imwagike kumwagika. Mtazamaji, leo ni Ijumaa, tarehe ni 11, mwezi ni Aprili, mwaka ni wa 2025. Karibu sana ndani ya mchakato mzima wa kipindi Kudzacha. Tayari Kamche Menza alikwisha toweka na taarifa ya kwanza ya awali ya habari ya Kiswahili, lakini kwa sasa ni sehemu yetu ya mambo bayana, ambapo hii leo mpenzi mtazamaji tunazungumzia maswala ya afya na tutakuwa tunaangalia kuhusiana na maswala ya mazingira na vile vile pia magonjwa mbalimbali, magonjwa ya saratani, magonjwa ya sukari, na vile vile pia tutakuwa tunaangazia mkurupuko wa gonjwa la kolera linalotokana na uchafu wa maji. Tayari serikali imetangaza visa 97 vya ugonjwa wa kolera katika mwambao wa Nyanza, hususan kaunti za Migori, vile vile pia maeneo ya Siaya na hapa Nairobi, eneo la Kibra pia kwa njia moja ama nyingine limeathirika, na ripoti za serikali zinaarifu kwamba visa 6 za vifo vimeripotiwa kutokana na mkurupuko. Tutakuwa tunazungumza na ndani ya studio mtazamaji, niko naye Daktari David Kimingi, mkurugenzi na muasisi wa Pride Wellness, ambaye ni daktari. Tutakuwa tukizungumzia, na leo hii ameniambia tutakuwa tukizungumzia magonjwa mbalimbali. Kuna vocabulary hapa la Kiingereza. Daktari, ili vocabulary hebu lisome, sije Mike akanicheka. Umesema tunazungumzia kuhusu
Regenerative medicine.
aha. Bas, bila shaka mtazamaji, na sio Jivanji Medicine. Karibu sana ndani ya kipindi.
Asante sana Bwana Rashid. Kwa majina naitwa David vile umevyosema, na niko hapa kuongelea kuhusu mambo ya regenerative medicine.
Ndio, ndio.
Regenerative medicine inamaanisha kwamba ile hali unaweka hali mwili wako katika hali ambayo inaweza kujiponya yenyewe kutoka kwa maradhi kadhaa wa kadhaa ambayo mwili inaweza kumbana nayo. Kwa hivyo katika regenerative medicine tunatumia sana zile sayansi za kisasa. Kuna zile na za asili tumezichanganya ili ziweze kufaidi mwanadamu.
Naam.
Katika sayansi ya asili ni mambo ambayo yamekuwako kutoka zamani.
Ndio.
Mababu zetu wametumia, baba wametumia, lakini wakati wetu kidogo yamebadilika. Ukiangalia katika maisha ya kale, babu yako sasa, kwa mfano,
Naam. Naam.
babu yako alipata kuishi miaka mingi.
Sana tu.
Okay? Unaenda babu yako aliishi na hakuwa na magonjwa mengi. Wakati wetu sasa, wakati huu magonjwa ni mengi. Vijana wadogo wamepata maradhi kama kisukari, saratani, mambo ambayo si ya kawaida hapo awali. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa kadhaa ambayo yamebadilika kati ya maisha ambayo babu yetu waliweza kuishi na ambayo sisi tunaishi. Jambo la kwanza ningependa kuongelea ni kwamba ni hali ya tunasema climate change. Nimesikia hapo katika taarifa wanasema mambo ya climate change. Hiyo climate change hiyo ni jambo ambayo liko real kabisa katika maisha yetu, ambayo tulianza kuongea mambo ya ozone layer iliharibika, na tukasema sasa ozone layer imeharibika, sasa lazima tuangalie mazingira vile tunarekebisha. Imekuwa ni mambo yameendelea kama miaka 30 tunaongea mambo ya climate change. Lakini ningetaka kuweka wasikilizaji katika hali halisi waweze kuelewa nini ni adhari ya climate change. Kawaida ukienda kama miaka ya zamani ile ya, wakati nikiwa mdogo mimi nilishuhudia mtoto alikuwa akizaliwa kule kijijini, na mtoto anakuwa anazaliwa na ugonjwa ambao kwa kimombo unaitwa jaundice.
Ndio.
Mtoto yuko yellow color wakati anazaliwa. Jaundice hiyo ni kama ni cancer of the liver, iko undeveloped.
Sasa yule mtoto wa mama pale vijijini, dawa ya mtoto ilikuwa ni kumchukua asubuhi, unamweka pale nje, anaota jua. Akishaota jua siku kidogo tu mtoto anapona. Hamkuwa haja ya kwenda hospitalini. Wakati huu mtoto akizaliwa na hiyo ugonjwa wa jaundice, utampeleka hospitalini, mama atakuwa admitted, atakaa huko kipindi kama cha mwezi mmoja, jambo ambalo tulitibu kwa njia ya asili ambayo tukitumia nguvu ya jua ilikuwa inatibu. Lakini hasa nini nguvu ya jua ilifanya ikaweza kutibu huo ugonjwa? Kutoka kwa jua, katika wanasayansi wanasema ile energy, the biggest source of energy ni jua, linatupatia ile nguvu. Biggest source of energy. Na ile energy, unajua kitu moja wanasema you can never, hauwezi kudestroy ama ucreate energy. Ni energy inatoka kwa jua, it can only change one form to the other one, but you can never create it, destroy it as a human being. Okay? So ile energy, kuna nguvu inaitwa universe induced energy. Ile miale inakuja na nguvu fulani wazungu walikuwa wanaita universe induced energy. Na ndio hiyo energy sayansi imeweza kutafiti zaidi na tukajua hiyo energy sasa inaitwa terahertz energy. Sasa hiyo terahertz energy, hiyo ndio nguvu ambayo mtoto mdogo akizaliwa anazaliwa naye katika mwili wake. Na mtoto mdogo ana nguvu nyingi sana hii ya terahertz energy. Wewe ukinyeshewa na mtoto wako yule mdogo, huyu mtoto atazapata asipate mafua. Wewe mzazi utapata mafua. Okay? Ni kumaanisha huyu mtoto ana kinga kubwa kuliko mzazi. Ndivyo anaweza kustahimili hiyo baridi na asipate mafua. Ni kwamba sasa ukizaliwa unazaliwa na hiyo nguvu inaitwa terahertz, unakuwa nayo. Na hiyo nguvu unaweza kui-maintain katika mwili wako kupitia vyakula bora, lishe bora. Lakini unapozeeka na vile lishe inaendelea, utapiamlo unakuja, hiyo nguvu inapotea. Sasa jambo ya kwanza ni hiyo nguvu tulikuwa tunapata kutoka kwa jua, terahertz, imepotea kati ya sisi na babu zetu. Babu zetu walipata katika hali ya natural kutoka kwa jua, lakini vile ozone layer imeharibika, sasa hiyo nguvu imepotea. Jambo la pili ambalo limefanya babu zetu waishi maisha marefu kuliko sisi, babu zetu hawakuvaa viatu.
Sijui Mama Maliwaza alivaa.
Hawakuvaa viatu wale babu zetu. Hata mimi nakumbuka kiatu cha kwanza nilinunua nikienda kidato cha kwanza.
Ndio.
Nilikuwa natembea bila viatu. Ukitembea kule viatu kuna ile unasema ni grounding wa mombo, okay, kimombo. Una ground. Unatembea katika ardhi na kuna nguvu ambayo inatoka kwenye mchanga inaingia kwenye mwili wako. Okay? Na kwa hiyo nguvu pia kuna nini oxygen, kuna vitu inaitwa oxygen inatoka kwenye mchanga inaingia kwenye mguu yako kupitia kwa nyayo zako. Okay? Sasa kwa sababu ya civilization tulivaa viatu. Sasa hiyo contact ya miguu yetu na mchanga imepotea.
Kapotea.
Sasa hiyo nguvu ambayo ilitoka kwenye ardhi imepotea. Na hii nguvu ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Jambo la tatu ambalo limebadilika ni hali ya hewa because of climate change. Hali ya hewa ni kwamba unakuta oxygen, wakati tulikuwa shuleni, nafikiri Bwana Rashidi mwalimu wako alikufundisha oxygen ni 21%. Hiyo ndio sayansi tunasoma shuleni. Ukweli ni kwamba katika utafiti umefanywa katika vyuo vikuu, hali ya oxygen imepungua, haipo tena 21%. Imerudi katika mji kama Nairobi hapa CBD. Utaweza kuta oxygen ni ndogo sana, less than 15%. Wakati mwingi pale tunavuta ile hewa ambayo ni carbon monoxide. Kwa nini? Kwa sababu kuna hii industrialization imekuja. Okay? Ukiangalia katika independence, wakati tulipata uhuru, Nairobi hapa kulikuwa na watu kama 700,000. Sasa watu Nairobi wanakaribia zaidi ya milioni 6. Wakati hiyo Nairobi hapa gari zilikuwa chache mno sana.
Sasa gari Nairobi ni ngapi? Pengine milioni 7 zinafika hivyo.
Kweli.
Okay? Ukiangalia msitu wa Karura Forest ulikuwa umekuja mpaka mjini. Hapo mjini kulikuwa na miti mingi. Sasa hakuna miti. Sasa ile hali ya kuweza, kuna uchafuzi zaidi wa hali ya hewa, na ile miti ambayo inatusaidia kusafisha hewa pia imepungua. Kwa hivyo ile hali ya oxygen inakuwa chache, watu ni wengi. Sasa kuna ile competition ya oxygen haitoshi. Okay? Jambo lingine sasa limekuja la tatu, limefanya niishi ni lishe bora.
Naam, naam.
Shamba ambalo babu yako alilima kule kijijini, wakati wa babu yako angelima lile shamba apande mimea na apate kuvuna bila kuweka dawa yoyote, fertilizer. Ile shamba baba yako akakuja akarithi, ameendelea kulima. Wewe umerithi shamba kutoka kwa babu yako. Hiyo miaka yote umelima, sasa rutuba kwenye mchanga umeisha. Ukipanda mmea pale ukose kuweka fertilizer, hauvuni chochote. Kwa hivyo vyakula ambazo unakula viko na low nutrition. Sasa haya mambo manne ndiyo yamebadilika. Unakuta sasa wale wazazi wetu waliishi maisha marefu kutuliko,
Ndio, ndio.
na magonjwa ambayo hayakuwa pale kama kitambo, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa saratani haukuweko. Ulikuwa ugonjwa wa, tulikuwa tunasema ni ugonjwa wa wazungu. Waafrika hatukuwa na ugonjwa wa saratani.
Kabla daktari, kabla ufike kwenye saratani, mtazamaji, mazungumzo muhimu sana, natumai kwamba unafuatilia, na saa amezungumza kuhusiana na swala zima la mazingira, jinsi hali ilivyo, na vile vile pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na machafuzi ya hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa, na vile vile pia uchache wa gesi ya oksijeni, mtazamaji. Kwa hiyo katika swala zima la mazingira hapa pana kitu cha kujifunza. Daktari, kabla tuingie kwenye saratani, umezungumzia kuhusiana na swala la lishe bora na kwamba chakula siku hizi kina low nutrition, na vile vile pia umeweza kuzungumzia kuhusiana na mbona magonjwa yamekuwa mengi, ndiposa imechangia labda vile viwango vya vifo saizi vimekwenda juu, kwa sababu zamani ilikuwa ni nadra sana kuweza kusikia pengine vijana wanafariki haraka, lakini siku hizi ni jambo la kawaida. Je, yamechangia haya?
Hiyo ni kweli kabisa, kwa sababu ukiangalia hata wakati za kale katika Biblia unakuta wale kama sisi Wakristo tunasema Abraham aliishi miaka 900 na kitu.
Naam.
Na hii miaka imekuja ikipungua, ikafika wakati wa babu kuishi miaka 100 ilikuwa ni jambo la kawaida. Na kawaida wale wazee wa zamani walikuwa hawagonjeki, walikuwa tu wakienda wakati ukifika wakufa, mzee akienda kulala haamuki, hakuwa mgonjwa. Sasa kuna kula mtu anazaliwa anaishi muda mrefu anakufa bila kuwa mgonjwa. Siku hizi mtoto akizaliwa anaishi miaka michache tu, ukifika miaka 20, 30, 40 mtu anaanza kuwa mgonjwa. Unang'ang'ana kidogo kwenda hospitali miaka kadhaa ukitibiwa, unakufa. Kufikisha miaka 70, wengi ni bahati. Wengi wanakufa wakiwa wadogo sana.
Wanakuambia ukifikisha miaka 70 ni kama unakalia deposit.
Ni kama unakalia deposit, okay? Lakini hizi ni jambo limekuja hivi majuzi. Zamani miaka 70 ilikuwa ni kawaida. Kwa hivyo ni kweli kwamba haya mambo yamebadilika na ninafanya sasa vifo vimekuwa vingi hata vya watu wadogo ambavyo si jambo la kawaida hapo awali. Yes.
Umezungumzia kabla tuingie kwenye saratani, umezungumzia kuhusiana na idadi kubwa ya vijana siku hizi pia wanaugua ugonjwa wa kisukari, na umesema kwamba mchanga zamani ulikuwa na rutuba nzuri sana kiasi cha kwamba ile rutuba imepotea. Siku hizi sana sisi vijana wa kizazi cha leo, niseme Gen Z na millennials, tunakula sana hizi fast foods. Je, athari yake ni nini?
Kwanza shida kubwa ya vijana
Naam.
ni tunaweza poteza generation ambayo inakuja. Kwa sababu unakuta ile nguvu za kiume, nguvu za kiume ambazo zinategemea sana lishe bora zimepungua kwa vijana.
Naam. Kweli.
Unakuta vijana wengi, utakuta hata kupata mke hana hamu, kwa sababu anajua tendo la ndoa hawezi. Kwa hivyo hawezi kuwa na mke. Na wenye wako na wake pia taraka zimekuwa nyingi, kwa sababu kwenye nyumba pale hamwezi kuvumiliana Kama mwanaume hauwezi tendo la ndoa.
Naam.
Mambo ni mawili kwa mwanaume. Ufanye kazi upate hela na uweze utekeleze tendo la ndoa katika nyumba yako. Kwa hivyo ukifanya hivyo kwenye nyumba yako, nyumba inakuwa stable. Okay? Sasa vijana wengi sasa wakati huu wako na shida kwa sababu ya lishe bora. Unakuta ule uwezo wa kuwasha mataa kwa wanaume haupo tena. Na ni jambo kubwa sana kwa wanaume. Hata kwa wanaume inashinda hata saratani. Saratani inakuwa across. Wamama, akina mama, wababa wanapata saratani. Lakini jambo la kutilia shaka sana ni future generation. Tunaongeza future generation ikiwa kwamba hawa Gen Z ambao tunategemea wanakuwa hawajiwezi, hawana uwezo wa kuendeleza jamii. Kwa hivyo utakuta ile generation yetu itapungua.
Umezungumzia kuhusiana na ukosefu wa nguvu za kiume. Naona juu kwenye gallery wanaume wanaangaliana hivi na siku hizi biashara ya ujipawa imebobea sana. Hebu tuingie katika swala zima hili la saratani. Umesema kwamba kitambo tulikuwa na ile dhana kwamba saratani ni ugonjwa wa watu weupe, ugonjwa wa wazungu, lakini siku hizi saratani ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanaua kizazi kikubwa nchini Kenya, ingawaje umesema kwamba nguvu za kiume sisi kwa waume hata inashinda saratani.
Yeah. Kwanza tujiulize nini chanzo cha ugonjwa wa saratani?
Naam.
Chanzo cha ugonjwa wa saratani katika mwili wetu ni kuwa na kukosa ile oksijeni katika damu, katika cells zetu, ambayo kwa kimombo wanaita hypoxia of the cells.
Ndio.
Unakuta mwili wako uko pale lakini hauna oxygen.
Naam.
Sisi sote tuko na chembe chembe za saratani katika mwili wetu. Lakini mwili ukiwa na hiyo hali hautoshelezi oxygen, chembe chembe za saratani zina multiply kwa haraka. Kwa hivyo ndio wakati huu, kwa sababu kuna shida ya oxygen, nimekueleza hapo awali, shida kubwa ni oxygen imepungua. Sasa mwili yetu inakuwa haina oxygen, na ndio sasa hizo chembe chembe za saratani zinaweza kuongezeka kwa urahisi, na ndio unakuta maradhi ya saratani yamekuwa mengi. Sasa jinsi ya kuaddress ugonjwa wa saratani, jambo la kwanza, dawa ni nzuri, lakini njia ya asili kwamba ni kuweka mwili wako upate oxygen, kwa sababu ukipata pale oxygen, zile chembe chembe za saratani haziwezi kuongezeka, zitaanza kukufa, kwa sababu tunasema zina suffocate, zina suffocate kukiwa na hewa katika mwili wako. Sasa hii ni njia moja mwili unaweza kujiponya, kwa sababu ukisha cells ikishapata oxygen zinaanza zile seli mbaya za saratani zinaanza kunyongwa na hizi seli zingine. Sasa mwili unakuwa katika hali ya kujiponya. Hii ndio tunaita regenerative medicine. Yes.
Na daktari, umezungumzia kuhusiana na umuhimu wa oxygen na vile vile pia umesema kwamba kutokana na viwanda ama kuja kwa masuala ya industrialization na vile vile pia uchafuzi wa hali ya hewa kidogo, hii oxygen imeenda chini na ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Je, tufanye nini?
Sasa pale katika Prife International Juja Wellness Gallery ama Mombasa Wellness Gallery tuko na branches nyingi. Tumekuja na teknolojia ambayo inaashiria to close these gaps ambazo nimezieleza nne.
Ndio.
Jambo la kwanza, tumekuja na simulation, yani tunaiga ile nguvu ya kutoka kwenye miale ya kutoka kwenye jua ile ya kitambo.
Naam, naam.
Sasa kuna vifaa pale ambavyo ukipuliza zinakupatia hiyo miale yenye inatoka kwenye jua. Ukipuliza kama dakika 30 inakuwa wewe ni kama umeshinda kwenye jua mchana mzima katika ile miaka ya awali. Kwa hivyo unapata hiyo nguvu yenye babu zetu waliweza kupata. Okay? Ya pili ambayo tumefanya, tumekuja tena tuna vifaa vingine vya kusimulate ile nguvu kutoka kwenye ardhi. Ukitumia kifaa katika dakika 30 ni kama umeshinda katika shamba lako ukilima bila viatu.
mchana mzima.
Aye.
Sasa unakuwa umepata hiyo nguvu, umekuwa charged mwili wako. Sasa kwa sababu katika hali ya tuko busy sana kazi hapa na pale, hauna wakati kwenda shambani, hata kama uko na shamba na wengine hatuna shamba, lakini unataka kupata hiyo effect ya kuwa na grounding ile ya babu yako. Ukiwa na hicho kifaa, ukirudi pale nyumbani dakika 30 kama hujaenda kulala, unakitumia, kinakupatia effect ambayo wewe umeshinda katika shamba katika mchana mzima. Na katika hii hali hiyo kifaa kina uwezo wa kuchoma mafuta katika mwili wako. So watu wenye wana shida za kama zile za pressure. Unajua pressure kwa mfano, pressure ni ile hali mishipa yako ya damu inazibwa na mafuta ama kugandamana kwa damu. Sasa ikiza ziba mifupa, damu inakuwa hainakosa njia ya kupita. Hiyo ndio inaitwa high blood pressure, ugonjwa high blood pressure. Okay? Sasa ukitumia hivyo vifaa kina uwezo sasa kwenda kuyeyusha mafuta ambayo yako kwenye mishipa yako ama damu ambayo imegandamana kwenye mishipa ya damu.
Ndio.
Kwa hivyo njia ya damu inawekwa wazi kwa damu kupita. Alafu inaweza kupunguza hiyo pressure. Okay? Jambo lingine tunafanya pale ni oxygen pale. Kwa sababu tunasema katika hewa oxygen imepungua. Unaona kidude nimevaa hapa kinaitwa iron shield.
Iron Shield.
Iron shield. Iron shield ni kimombo wale wenye kemia. Iron ni ile ION. Nikisema negative, iko negative. Na hii kidude kinatoa oxygen hapa hivi.
Daktari, shikilia hapo hapo. Shikilia hapo hapo, acha twende kwenye mapumziko, alafu tukirudi tunaanza hapo kwenye kidude. Nilipokiona nilifikiria pengine ni Rosali imebadilishwa, kumbe hata ni mambo na kemia. Mtazamaji, daktari hapa anatufaidisha sana. Okay, ukiniona mimi nimetulia, jua kuna vitu vinaingia kwenye akili, na anazungumza maneno muhimu sana, hususan mimi ningependa kuishi miaka mingi sana, lakini ya Mwenyezi Mungu ni mengi, na katika mazingira ya kileo, hali tunayoishi, mazingira, hali ya hewa, vyakula tunavyokula, mambo tunayofanya, balaa tupu yani, okinyi sijui, balaa tupu. Mtazamaji, acha tuchukue tu mapumziko mafupi, tutakaporudi tutasonga mbele, lakini endapo ndo kwa sasa umeamka, wajua kuna wengine ndo wanaamka sasa, umetoka kwenye duve lako ukaamua tu twi waangalie KBC. Ni Kudzacha Mambo Bayana, na niko naye Daktari David Kimingi. Tumezungumzia masuala mengi sana, tutakaporudi tutasonga mbele. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo. Usicheze mbali, hata Mrisho Mpoto avai viatu, kumaanisha kwamba afya yake ni nzuri sana. We Nancy Van kodokodo tu kila siku kodokodo tu wewe. Tunarudi hivi punde mtazamaji. Naam, karibu tena mtazamaji, hii ni Kudzacha Mambo Bayana, na leo tunazungumzia kuhusiana na afya, na kama ulivyoona kwenye kipindi awali, daktari ameweza kuzungumzia maswala kadha wa kadha. Ni matumaini yangu mtazamaji kwamba umeweza kufaidika mtazamaji, na zaidi ya yote ni kwamba mazungumzo haya yakikupita bado utayapata, kwa sababu utayapata kwenye ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1 TV, na vile vile pia kwenye YouTube yetu KBC Channel 1 TV. Mtazamaji, tunazungumzia kuhusiana na afya na haswa haswa magonjwa ambayo yanasumbua katika karne ya 21, mazingira yetu jinsi yalivyo, na vile vile pia mtazamaji, tutagusa tu kidogo kuhusiana na warsha ambayo imeandaliwa hapa jijini Nairobi, na vile vile pia swala zima la maji. Mvua inaendelea kunya katika sehemu mbalimbali, kumaanisha kwamba drainage system zetu ama zile njia za kupitishia maji ni hatari na huenda zikasababisha magonjwa ya kolera. Na serikali juzi ilitangaza watu 6 waliaga dunia kutokana na ugonjwa wa kipindupindu, huku visa 97 vikiripotiwa katika maeneo mbalimbali kule Nyanza na hapa jijini Nairobi. Studioni niko naye Daktari David Kimingi kutoka Pride Wellness kule mjini Mombasa, ingawaje ana matawi kule maeneo ya Kitale na vile vile pia Juja, tukizungumzia masuala mengi ya daktari. Kabla kwenda mapumzikoni, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na hichi kidude hapa, mimi naona tu ni Rosali.
Bwana Rashid, hiki kidude kinanipatia ile oxygen. Lakini kama sijaongea sana details ya kidude, nikwambia kuna njia kadhaa wa kadhaa ambayo mwili wetu unapata oxygen.
Ndio.
Ya kwanza ambayo tunajua, tunavuta oxygen kupitia kwenye mapua inaenda kwenye mapafu yetu. Hiyo ni njia ambayo wengi wetu tunajua. Njia ya pili ya oxygen, Ukikula zile greens, mboga pia zinakupatia ile oxygen. Okay? Lakini itabidi unakula mboga nyingi kama kilo 3. Ndio upate oxygen ambayo inakutosha. Okay? Alafu jambo lingine, kupata oxygen unaipatia kutoka kwenye maji. Na nitaongea swala la maji sana. Swala la maji ni kwamba ukichukua maji ya kawaida, maji yako ya mfereji ama ununue kutoka kwenye duka, haya yamewekwa, upeleke katika maabara uweze kupimiwa kiwango cha oxygen katika hiyo maji. Katika tuko na maabara tunapima maji, oxygen yenye iko katika maji. Utapata hiyo oxygen ni kama 7% ambaye haitoshi mwili wako. Hapo zamani ile mito ambayo wababu walikunywa kule kwenye forest, oxygen ilikuwa juu sana. Na ndio maana walipata kufaidika kuliko sisi. Sisi yale maji tunayopata sasa oxygen yao imepungua. Kwa hivyo lazima mbinu ikatafutwa kuweza kuongeza oxygen katika maji. Mwanasayansi mmoja kule Singapore, mama yake alikuwa na ugonjwa wa saratani. Mara anapoenda hospitali, daktari anamueleza, mama yako, shida mama yako ni kwamba ile oxygen imepungua katika mwili, ndio hii saratani haiponi. Tukipata njia ya kuongeza oxygen katika mwili, mama yako ana uwezo wa kupona. Basi ikaendelea, daktari hakuweza kupandisha ile oxygen. Mama yoyo mwanasayansi akafa. Sasa mwanasayansi akasema, mama yangu ashafariki, lakini lazima nitafute suluhu ya hii jambo, ndio wengine wasipoteze mama zao. Sasa mwanasayansi akakuja na akatengeza kifaa ambacho unatumia kwako nyumbani, kinaitwa Oxtap. Ukichukua yale maji yenye mfereji ama ya dasani ama yoyote yale, pale nyumbani unaongeza maji, asilimia ya oxygen inakuwa zaidi ya 20. Kutoka kwa sababu inaenda inakuwa 20. So ukinywa haya maji, kama una saratani katika mwili wako, zile chembechembe za saratani zinazimwa, haziwezi kuongezeka. Na sasa kama unapewa dawa ile kama ni chemotherapy, unaenda hospitali, hizo dawa sasa zinapata njia ya kufanya kazi, kwa sababu already zile chembe za saratani zishamalizwa nguvu na oxygen. Sasa hizo ndio njia kadhaa za kupata oxygen. Lakini kulingana na vile mambo yanaendelea, maji utapata kutoka nyumbani, ukuwe na hii machine, mboga ukule kama kilo 3, ndio unakuta ukipata ugonjwa wa high blood pressure, wale nutrition wanakuambia kula mboga nyingi. Maana yake mboga zitakusaidia na zile negative ions, zile oxygen, okay? Lakini sasa sayansi imetoa product ambayo inaitwa alpha alpha. Imetoka kwa mti alpha alpha, jina ya Kiarabu na umea kule Arabia. Imetengeneza teknolojia, ukinywa milimita 10 ya hiyo ni kama umekula mboga kilo 1. Sasa unahitaji kunywa tu milimita 3 kwa siku. Asubuhi saa 6 na jioni inakupatia oxygen ambayo ungepata kutoka kwa kilo 3 za mboga. Sasa huo uwezo wa mboga, hata ukiwa na hela ya kununua, kula ni shida. Okay? Sasa nirudi katika hii chombo. Hiki chombo kinaitwa Iron Shield. Natembea nacho kila pahali kwa sababu nikija Nairobi hapa hewa ni chache sana katika hewa. Kinatoa oxygen hapa. Milioni 60 atoms za oxygen kwa sekunde moja ninatoa. Sasa katikati ya mimi na wewe hapa, wewe unavuta oxygen safi kwa sababu uko katika radius yangu ya 2 meters.
Ndio maana najiona ninapendeza kwenye TV.
Ndio maana lazima upendeze, lazima uanze glowing kwa sababu oxygen imekuwa nyingi, ile umepata access ya oxygen unakuwa nyingi. Lakini sasa unatumia katika oxygen pia. Hii chombo natumia katika kama zile mask. Unajua COVID ilikuja tukajifunga zile mask hapa. Sasa COVID ikija, teknolojia imebadilika.
Badiliko, ha?
Hamna mask, hii tunavaa hii peke yake.
Okay.
Inatosha, okay? So kisha vaa hiki chombo kwa sababu ni zile negative. Negative ina attract oxygen, ni negative katika kemia. Negative ita attract ile positive.
Ile vumbi, dust ni positive, virus, bacteria ni positive. Sasa bacteria na virus ikija hapa mbele yangu, hii negative inaweza kuintercept, inashika, ina neutralize, hata nikikunywa haiwezi kuniaffect. Na hasa kama kuna mgonjwa wa inaitwa pumu, hiyo ni asthma. Anasumbuka na asthma, dawa kila wakati, akivaa hiki chombo dakika 20 haiwezi kukohoa tena.
Lakini daktari, hichi chombo si ni bei ghali sana?
Ni gari, lakini gharama ya maisha ni ghali mno. Na ule wakati unapoteza wewe kwenda hospitali na kuwa mgonjwa ni ghali mno, kwa sababu unapoteza ile productive life yako. Okay? Hiki chombo sio hela nyingi, na zinapatikana pale kwetu ukitutembelea pale katika hizo branch ya Mombasa pale El Salasia ama Juja ama Kitale, America Cytology, utatupata pale na hivi vifaa viko. Lakini kwa wakati huu kutoka jana tumeanza pale medical camp kile inaitwa St Francis Level 5 Mission Hospital. Hii ndio hospitali ya kwanza Kenya ambayo imeweza kuembrace regenerative medicine. Sasa kutoka jana tumeanza pale, tunahudumia wagonjwa tukishirikiana na hospitali hiyo level 5. Na hiyo medical camp inaendelea mpaka Jumapili. Sasa imeanza jana mpaka Jumapili. Jana pekee tumehudumia wagonjwa zaidi ya 200 na wote wana ushuhuda, kwa sababu hii sayansi yetu, kama umekuja na shida, kama uko na shida tuseme hiyo, nisema hiyo asthma, upate hii chombo, tunakwambia vaa uketi pale dakika 20 ama 30, utapatia majibu. Baada ya dakika unatuambia kweli nimeacha kukohoa. Kama umekuja unaumwa na mgongo, zile nerves, wamama wengi wanaumia sana hizo vitu. Hizo nerves hizo zinaletwa kwa sababu mambo mawili ama matatu. Inaweza kuwa wewe oxygen yako iko chini, ama ukuwa unakosa madini ambayo yanaitwa calcium. Unajua kwa udongo sasa vyakula tunakula, kwa sababu ule udongo hali nutrition value imeenda chini. Yale madini kama calcium yamepungua katika vyakula vyetu.
Daktari, unanikumbusha biolojia, kemia, fizikia. Naam, naam.
Yes, kwa sababu hii ni science tunaongea, okay? Kama ulikuwa mwanafunzi mzuri katika kemia, fizikia na biolojia, nafikiri unanifuata vizuri sana. Okay? Sasa vile vyakula havijakupatia madini ya kutosha, yale madini kama calcium yale. Sasa wewe umekosa calcium, umekosa oxygen, nerves zako zinauma. Ukija pale na pia umekosa ile nguvu, tuseme ile miale ya jua, kwa sababu ozone layer imeharibika. Tunakufanyia ile nguvu, tunakuwekea nguvu ya ile ya ozone, ya kutoka miale ya jua, tukitumia mashine dakika 30, tunakupatia oxygen ya kutosha, na baada ya dakika 30 saa moja ukiwa pale unatoa ushuhuda. Kwanza ulikuja unajikokota na sasa unaweza hata kucheza mpira. Huo ndio ushuhuda tunapata kutoka pale. Na ningechukua nafasi kwa niaba ya daktari yule mkuu wa St Francis Level 5 Mission Hospital, niwaalike wote wasikilizaji wenye wanaweza kufika pale Nairobi. Tunaendelea leo tumeanza kampu tayari, tutakuwa mpaka Jumapili.
Ule ukinyi afaaje? Maana anasema ana shida ya nguvu za kiume.
Kuja sasa, nguvu za kiume ni rahisi sana. Nguvu za kiume, jambo ambalo linasababisha nguvu za kiume kupotea ni madini kadhaa wa kadhaa.
Tukimalizia daktari.
Kuna ile selenium, kuna ile zinc na kuna calcium, kwa sababu imepungua katika chakula.
Ndio, ndio.
Sasa ukija pale kuna na zile zinc unajua tunapata katika zamani mbegu za malenge. Ulisikia wazee wakisema tunakula mbegu za malenge.
Naam, naam.
Ilikuwa inapatia wanaume hizo nguvu za kiume. Okay? Vijana wengi hata hawali malenge, hawajui malenge ni nini. Okay? Lakini wakati ule tulipata hiyo jinsi ya kula hizo mbegu za malenge na vyakula bora. Kisasa hauna haja kutafuta malenge. Teknolojia imekuja, tumechukua miti kadhaa wa kadhaa ambayo iko na rich na hizo minerals. Imeprocessiwa na kampuni hii nini inatoka kule Portugal. No, Brazil, inatoka nje ya Brazil. Hiyo kama una shida za nguvu za kiume, ukiitumia kama siku ya kwanza, Jioni unapata results. Okay? Results ziko pale, ushuhuda unakuwa wa kutosha. Okay? Na hii sasa yote sio kemikali, ni miti. Ni miti, haiwezi kudhuru afya yako.
Ndio.
Bwana Rashid.
Daktari unaongea vizuri kweli yani. Labda tu mwelekezi wangu Mike Migwi ananiambia yeye yuko sawa, lakini sijui tutapima vipi kujua yuko sawa.
Aje huko ndampima.
Labda tu ukiangalia hii kamera hapa daktari, ukimalizia unawaambia nini Wakenya kuhusu swala la usafi na afya zao kwa dakika moja tu, hii hapa kamera.
Wakenya ningependa kuambia kwamba haya maradhi ambayo tunayo si ya kawaida. Ni kwa sababu ya baadhi ya vitu ambazo nimeweza kuelezea. Na una uwezo kama kuishi maisha yako vilivyo, uweze kufurahia maisha yako ukichukua control ya maisha vile inatakana. Angalia mambo ya lishe bora. Na lishe bora tuko na zile supplements za kutosha, ziko pale nyingi kabisa. Nafikiri hata Wakenya wote wakitaka watazipata. Kuja tukueleze teknolojia ambayo utaweza kutumia kupata ile nguvu ya kutoka kwenye jua na ile ya grounding na hali ya hewa, vile unaweza kuongeza hewa katika mazingira ambayo unafanyia kazi ama unapoishi. Ukifanya hivyo utaweza magonjwa mengi ambayo shirika la afya duniani nasema 74% ya magonjwa yanaletwa na kwa sababu ile inaitwa lifestyle diseases. Umekosa hewa, umekosa hizo nguvu za asili hizo kutoka kwenye jua, umekosa lishe bora. Ukiweza kueleza hiyo vitu, magonjwa kama kansa, saratani, hiyo ndio saratani, diabetes, pressure, stroke, yote itakuwa mambo of the past.
Okay.
Nafikiri ni hivyo.
Wow. Ni muda mrefu sana mtazamaji kuweza mimi kupata elimu ya afya kama hii. Na usione tu kwamba labda amezungumzia swala la nguvu za kiume ndio ukaona labda nimefaidika. Nimefaidika na mengi mtazamaji, na ni matumaini yangu pia wewe umefaidika na mengi mtazamaji. Amekuwa Daktari David Kimingi kutoka Pride Wellness, ametuelezea mengi mtazamaji. Kama umeelewa mengi zaidi, basi fata yale aliyosema, angalau na sisi tufikishe miaka 50 tu kidogo. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kama umekosa mazungumzo hayo usitie na wasiwasi, kwenye ukurasa wetu wa Facebook tutakuwekea ama tuta-upload mazungumzo haya, na vile vile pia kwenye YouTube channel yetu KBC Channel 1 TV utaweza kuyapata. Daktari, asante sana. Mungu akuzidishie elimu, akupatie umri.
Asante sana.
Hata mimi nataka niwe na umri kama wako.
Asante, karibu.
Naam mtazamaji, naambiwa kwa sasa tunakwenda moja kwa moja hadi kule mjini Mombasa. Kumbuka ni Kudzacha na kipindi ni Mambo Bayana, moja kwa moja na kupeleka kule Mombasa tuone, je, wenzetu wa Mombasa nao wametuandalia nini asubuhi. Sisi Nairobi tumeandaa mazungumzo kabambe kuhusiana na magonjwa mbalimbali na afya. Je, wa Mombasa mmetuandalia nini ama ni gorofa lililobomolewa kwenu Mombasa?